Lakini wanaume tunapenda mwanamke muelewa kwa sababu wanaume hatujaumbwa katika namna ya kujieleza sana. Si tunaweza tukamwambia mke wangu nisamehe, na kweli tukamaanisha inatosha, nisamehe. Kwa hiyo mwanamke muelewa atapendwa sana. Ndio maana hapa nawashauri wanawake mjitahidi kuwajua wanaume zenu, kwa maana mkiwajua mtajua namna gani mnatakiwa muwaendee ili kuweza kuishi maisha yenye furaha yasiyo na mitikisiko. Aina ya tatu ya mwanamke anayependwa zaidi ni mwanamke ambaye sio mjivuni. Hata uliingia kipato chake, pengine labda ni mwanamke mwenye kipato kizuri, mwenye kazi nzuri, mwenye nafasi nzuri, hiyo haitakuwa sababu ya kujivuna ama kutaka kuwa juu ya mwanaume. Hata uliingia uzuri wake, pengine ni mwanamke mzuri sana ambaye wanaume wengi wanamhitaji, wanaume wenye fedha wanamhitaji, lakini yeye hatochukulia hiyo kama silaha ya kuonyesha kwamba unajua nini, mimi nimekufanyia hisani tu kuwa na wewe. Wapo wanaume wa maana zaidi yako wanahitaji na nimewacha kwa sababu yako. Kwa hiyo hatakuwa mjivuni wa namna hiyo ya kushusha thamani kwa sababu wapo wengi wanamtaka ama kwa sababu yeye ni mzuri sana. Pia wapo wanawake mimi wananishangaza, ni wazuri lakini the way walivyo they don't care about tako lao. Yaani hawajali kuhusiana na tako. Mpaka unajiuliza hivi mwanamke anajua kama ana oo huyu? Yaani she don't care. Lakini wapo wanawake wana vindimu, wana vioo ndimu, lakini wanavyojishaua navyo my friend, mpaka unajiuliza hivi huyu angekuwa na oo kama yule duniani hapa tungekaa, ama huyu angekuwa mzuri kama yule duniani hapa tungekaa. Kwa hiyo ni wanawake ambao bado pia watumia uzuri wao katika namna ya kujiona wao ndio wao. Kwa hiyo mwanamke asiye na majivuno pia ni mwanamke anayependwa sana na wanaume, na kwa sababu wanaume wanajihakikishia kwamba kumbe hata mimi siku maisha yakibadilika, huyu mwanamke nitakayebaki naye. Lakini pia usipokuwa mjivuni utaleta sifa nzuri kwa mwanaume wako. Mwanaume wako kila siku atakuwa anasifiwa, bwana umechagua mwanamke mzuri sana, umechagua mwanamke mwenye heshima, umechagua mwanamke mstaarabu. Kwa hiyo hizi sifa pia zitaenda kumjenga mwanaume katika namna ya kuona yes, huyu ni mwanamke wa kuwa naye kwa sababu analetea sifa chanya katika maisha yangu. Na sisi ni mashuhuda, wapo wanawake ambao walikuwa very humble wakati fulani, lakini baada ya maisha kubadilika walibadilika. Walianza kunyanyasa wanaume, wanaanza kumuona mwanaume si kitu, kama kula mimi mwenyewe naweza nikajilisha, kama kodi mwenyewe naweza nikajilipia, kama kuvaa mwenyewe naweza nikajivalisha. Atakapopata uhakika wa kujitunza mwenyewe, anaanza kumdharau mwanaume. Ndio maana wanaume wengi wanaona nguvu yetu sisi ipo katika kipato, tusiruhusu mwanamke atuzidi kipato. Lakini sasa ukiwa sio mjivuni, mwanaume wako hatojali, hata kama ukiwa unafanya kazi unaolipwa mamilioni ya fedha, haitomuathiri kwa sababu anaamini mke wangu pamoja na kipato chake sio mjivuni kwangu. Kwa hiyo wanaume watavutiwa sana na wewe na watapenda kuwa na wewe milele.